Bana, Mike ya Clouds Digital imekutana na kipenzi chetu Lamata. Dadangu, mambo vipi?
Poa, safi.
Uko poa? Hongera bwana. Sasa hapa nakupa hongera kwa vitu vitatu.
Asante.
Hongera kwanza, miaka kadhaa iliyopita ulikuwa malkia wa nguvu, umeona bwana, kwenye tasnia ya burudani na nini. Niambie kidogo unavyoona wengine leo wanapokea tuzo, inakuja vipi?
Mi kwanza nafurahi sana kwa sababu ni kitu kizuri. Mi kwa upande wangu baada ya kuchukua tuzo ilinipa nguvu sana kufanya kazi zaidi. Kwa hiyo naamini hao wanaochukua leo watapata nguvu zaidi ya mara 10. Yeah.
Unataka kuniambia pia hata Lamata Village na hasira zote ulizonazo pia zilichangiwa na chachu ya malkia wa nguvu?
Yeah, kwa sababu Malkia wa Nguvu ndo tuzo yangu ya kwanza kuipata kwenye maisha yangu.
Haiwezekani.
Ndio, hiyo baada ya hapo ndo imefungua mpaka saizi matuzo kama yote.
Hongera sana.
Asante.
Hongera pia kwa sababu unafanya kazi nzuri sana ya tamthilia na vitu vingine ambavyo vinatokana na Lamata Village, lakini pia ushirikiano wenu ni mkubwa sana. Hongereni sana kwa.
Nashukuru sana.
Hongera pia ya tatu sasa hii. Juzi kati hapo nikaona dadangu Lamata ametoka kwenye udada sasa anakuwa mama. Hongera sana.
Ni mama anayekamilika kabisa.
Kabisa, hongera sana. Mtoto wetu ni wa kiume wa kike?
Wa kiume Kingston. Yeah.
Hongera sana. Unajisikia vipi kuwa mama pia?
Ah, safi, sijui nisemaje, yani haielezeki, raha sana.
Haijapunguza majukumu yako kufanya uyapunguze kidogo hivi kuwa na mtoto?
Kasi ndio imeongezeka mara 10 kwa sababu yani nikimwona mwanangu pale, akili inachanganya kabisa. Yaani naenda kupambana zaidi. Yeah.
Hongera sana.
Asante, nashukuru.
Kuna watu wakorofi wakawa wanataka kumjua baba wa mtoto. Wale ni wakorofi hao.
Yako nje ya uwezo wangu.
No comment.
No comment.
Yupo lakini.
No comment.
Kabisa.
No comment.
Nice. Tuguse kidogo kuhusiana na Lamata Village. Imekuwa kama ni familia fulani hivi kwamba ukiacha kwenye kazi mnasapotiana mpaka kwenye mambo fulani private. Umeona kama juzi Dora alikuwa anaenda kuwa MC official mpo na nini. Inakuwa rahisi au ngumu kiasi gani kutengeneza huu ushikaji wa waigizaji, kwa sababu kwa master imekuwa tofauti kidogo sana, kuna kitu kinaitwa kujibrand na nini, kwa hiyo wanatengana kidogo, inakuwa ngumu ama rahisi kiasi gani?
Mimi hii kitu nimejenga mwenyewe kutoka chini, sio kitu ambacho kilikuwa weza kutengeneza. Kwa sababu mimi niliwatengeneza kuwa na upendo toka wakiwa chini. Na nimewaelekeza mpaka wanapata brand zao, wanakuwa wamekuwa kwa ajili ya kwenye upendo, yani namaanisha ya.
Kuna wengine wanasema labda unashawishi sana upendo kwa sababu kuna kipindi wewe labda ulishawahi kutengwa hivi kwenye harakati zako.
Yes, of course.
Nisimulie kidogo.
Kwenye harakati zangu za kufanya kazi mambo yalikuwa ni mengi, nilipitia changamoto nyingi. Hizo changamoto ndio zimefanya leo mimi Lamata Village wao waishi vizuri. Kwa kupitia mimi ndio maana nasema kwenye kila jambo kuna mtu mmoja lazima asulubike, wengine mpone. Kwa hiyo mimi nimesulubika, wengine wamepona. Yeah.
Nice. Kuna wengine tena wanavyokusifia kwamba Lamata amewaamsha, wengine wanalalamika Lamata ndo amewashtua watu kwamba tamthilia zina hela, kwa filamu hatukutani nazo.
Hapana, filamu zipo, tamthilia zipo na tutaendelea huko mbele. Ni upepo tu wa tamthilia upo, lakini movie zipo, mambo yataenda.
Unaiona tasnia yetu kurudi tena kwenye filamu, pengine labda kama unaiona market itakuwa wapi zaidi?
Market ipo na itakuwa, utaona tu kwenye ma-app kuna vitu vingi saizi vingi sana vya kuweka movie. Kwa hiyo na hata mimi mwaka huu jambo litakuja na mtaona mambo ya moto moto.
Anyways, tuguse kidogo Jua Kali, moja kati ya tamthilia ambazo zinashika sana hisia za watu wengi sasa hivi, ikiwemo hadi mimi. Umeona bwana. Inasema nini unavyoona mapokeo ya watu juu ya tamthilia yanakuwa makubwa zaidi kila siku na siku?
Hem, rudia swali.
Nasema nimeona jinsi gani ambavyo unafanya kazi nzuri kwenye Jua Kali na kila siku matokeo ya watu, I mean, mapokezi ya watu juu ya Jua Kali yanakuwa makubwa zaidi kila siku. Inasema nini kwa upande wako pengine?
Mimi namshukuru Mungu sababu watu wamepokea na story ni nzuri, inafurahisha. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi nazidi kupambana kufanya kazi izidi kuwa bora. Ndicho ninachokipigania. Yeah.
Kuna mtu aliwahi kusema kwani Lamata Village ni films tu?
Hapana, inafanya vitu vingi.
Kama
Hata event inafanya, movie inafanya, tamthilia inafanya, kila kitu.
so sasa hivi tunaweza tukawa tunategemea kwamba upo tayari location, kuna filamu unatuletea.
Yani kaeni tayari.
Nyama ziko chini, tutulize mtori.
Kaeni tayari.
Mimi nashukuru sana kwa muda wako dadangu. Asante sana kwa muda wako na hongera kwa kuendelea kuwa malkia wa nguvu.
Asante sana.
Asante sana.